Mzito huo kutoka kwa Rais William Ruto. Tuangazie taarifa nyinginezo ambapo Spika wa Bunge la Kitaifa Daktari Moses Wetangula amesema tofauti zinazoikumba kati ya wanasiasa na viongozi wa kidini ni nzuri kwa amani na ustawi wa nchi. Akizungumza wakati wa ibada ya misa ya Krismasi, Wetangula alisema ni kosa kwa viongozi wa kidini na wanasiasa kuonyeshana kana kwamba kuna mgogoro kati ya pande hizo mbili. Alisisitiza kuwa hakuna ushindani kati ya uongozi wa kidunia na jumuiya ya kidini, akibainisha kuwa wote wanahudumia Wakenya. Spika alizungumza katika kanisa la Katoliki la Mtakatifu Kizito, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, alipokuwa ameandamana na baadhi ya wabunge na wawakilishi wadi mbalimbali.
Kanisa na serikali are partners. Na mimi nataka kuwaomba viongozi wote wa kisiasa na wa kanisa ya kwamba tusilumbane, because what the church does and what the government does is all geared towards improving the lives of the people of this country. So we have no competition between the secular leadership and the church leadership, because we all are concerned about making sure watu wanaishi maisha mzuri kwa furaha. Kwa niaba ya Bunge la Kitaifa na Bunge la Seneti, ikiwa kiongozi wa Parliamentary Service Commission, nataka kuchukua nafasi hii kumtakia Rais wetu William Samoei Ruto na familia yake Christmas njema, kuwatakia Wakenya wote popote walipo Christmas njema, Christmas isiyo na vizanga vya ukosefu wa usalama, Christmas isiyo na shida ya barabarani na maaccidents, ili Wakenya wote popote walipo washerekee kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Tukiachana na taarifa ya Papa wa Roma, tuelekee Kilifi. Wakazi wa Kilifi wamehakiki